Sana TV.
Akaendelea kusema fima madha shamilat, katika zama zilizopita kulizidi kushamili kutambulika kwa nini? Kwa Misri. Ukafahamika mji wa Misri na miji mingine, ukafahamika mji wa Misri ukazitangulia falme zingine, lakini walana qalla nasiruha, hivi sasa utukufu wa Misri umefanyaje? Umeshuka. Wataqaddamatha ghairuha, na umetanguliwa na miji mingine. Akawaambia hubbu umalu liruqiyiha, simameni mfanye kazi kwa ajili ya kuitukuza na kuikuza nini? Misri. Faljiddu lilaliya sanan, kwani jitihada kwa mambo ya juu ndiyo njia ya kupita. Sasa ilinipitisha kumbukumbu hii kuwakumbuka ndugu zangu kwamba waliyapata haya maneno kule, lakini hawakuyaachia watu wa Misri, wakasema watakuja kuishi nayo na huku. Ndio na itikadi yangu mimi kwamba faljidu lilalia sanan, Mungu awalipe katika hili. Ni maneno niliyasikia miaka mingi iliyopita, niko shule ya msingi huko Misrul Azizatu li watan. Ndugu zangu, tupo katika kipindi cha kuzungumza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaka kujifunza ili yatunufaisha katika maisha yetu ya akhera na maisha yetu ya dunia. Ndio lengo kuu. Katika ulimwengu watu hupimwa kwa vipimo vingi na ikatengenezwa listi. Wachezaji mpira, wafungaji bora hupimwa kwa magoli waliofunga. Waimbaji kwa vigezo watakavyokuwa wameviweka. Wakimbiaji vivyo hivyo. Matajiri kwa utajiri wanavyovimiliki katika pesa au mali. Alimradi kuna vipimo vya kupima na kuwagrade watu linganifu na kundi lao. Wapo ambao wamepimwa kwa umaarufu, wapo ambao wamepimwa kwa uzuri, kwa kila namna. Na kwenye sayansi huku kuna vipimo, hapa kuna kilogramu, hapa kuna gramu, hapa kuna mita. Hivi ni vipimo kulinganisha na kitu kingine. Kwa hiyo wakitajwa watu wenye miliki mali nyingi, kuna orodha yao na kuna vigezo vyao. Wakitajwa watu wanaomiliki umaarufu, kuna orodha yao na kuna vigezo vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye umaarufu ame top list, ndio mtu wa kwanza. Lakini Mungu hakumpa ubora kwa umaarufu. Mungu akampa ubora kwa kipimo kingine kabisa ambacho ni tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakumpima kwa urefu, hakumpima kwa rangi, hakumpima kwa anavyovimiliki, alimpima kwa tabia njema. Ukitazama ndio kipimo ambacho kinawaingiza wote. Nadhani mtu akiwa hana tabia njema kwenye kundi fulani, hata awe wanampima katika uzuri, kama hana tabia njema pengine watamtoa kwenye orodha yao, sijui. Kama atakuwa kwenye mali, yawezekana kuna watu wakashawishika kumtoa kwenye nini, kwenye orodha yao. Nikupe mfano, uzuri unaweza kukuingiza jimba lolote la kifalme. Uzuri unaweza kukuingiza jumba lolote la kifalme, lakini tabia ndio itakayoamua muda wewe kukaa mule. Uzuri ni kigezo kimekuchagua, umeingia jumba lolote la kifalme, kama ni ikulu, kama ni wapi, ukaitwa ikulu, ukaitwa kwa mfalme au kwa nani, lakini tabia yako ndio itakayoamua muda wa kukaa kwenye hilo jumba. Ikiwa hivi ndivyo, pia tabia yako ndiyo itakayoamua kukaa kwenye nyoyo za watu, ikiwa nyoyo tutazihesabu kama nyumba.
Kwa hiyo utaona Mungu alijua vigezo vingi vya kuwapima wanadamu na kuwekea madaraja. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tabia njema. Kwa hiyo kila tutakachokijifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tufahamu kwamba kimelenga kwenye tabia nini? Njema. Na haya ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa mimi kuja kutimiliza tabia njema. Kwa hiyo kama ni kwenye biashara, ukisikiliza mafundisho yake, tabia njema. Kama kwenye ualimu, ukifundisha mafundisho yake, tabia njema. Kama ni kwenye kuishi na jirani yako, ukitazama mafundisho yake yamelenga tabia njema. Kama wewe ni daktari, ukitazama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuamiliana na mgonjwa wako, imelenga tabia njema. Kama wewe unakwenda kuzuru wagonjwa, ukitazama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamelenga kwenye tabia njema. Kwa hiyo kila utakavyokwenda, kama unataka kigezo cha tabia njema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tabia ya wanadamu. Mungu alifahamu wanadamu tabia yao ni kuigaiga. Mimi nazungumza kwa sababu niliiga. Nazungumza Kiswahili sio kwa sababu nilizungumzishwa Kiswahili kwa kufundishwa. Niliiga wazungumzaji Kiswahili huko udogoni mpaka nikaanza kuzungumza. Na mwingine yupo humu anazungumza Kihindi, si kwa sababu anajua kuandika Kihindi. Aliiga wanaozungumza Kihindi, sasa anazungumza Kihindi. Mungu kwa kulifahamu hilo, tabia yetu ya kuigaiga, akatuwekea sehemu ya kuigiza. Kiigo kiwe kipi ili tusikosee nini? Njia, tukaiga visivyofaa. Akatuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tupo tunazungumza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelekea kuitazama tabia njema. Na leo mimi nimeombwa nizungumzie afya kwa sababu ya fani yangu ya udaktari, afya, lakini kwa kutazama mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe katika hili. Mwanadamu amepewa neema nyingi sana. Mali ni neema, ilmu ni neema, kuona ni neema. Neema ni nyingi sana. Mungu akatuambia, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Ukijaribu, ukiamua kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi ukazidhibiti. Maana yake ni nyingi kuliko ni uwezo wako wa kuzisema, wa kuzihesabu, wa kuzijua. Jua tu ni kundi kubwa la nini? La neema. Kwa hiyo mwanadamu amepewa neema nyingi sana. Tatizo sio kupewa neema, tatizo ni kutumia hizo neema. Unazitumiaje? Kama ni ilmu, unaitumiaje? Kama ni mali, unaitumiaje? Kama ni kuimba, unakutumiaje neema uliopewa? Kama ni kuona, unatumiaje kuona? Kama ni kuzungumza, unatumiaje? Matumizi ya neema. Lakini katika grupu kubwa la neema ambazo hatuwezi kudhibiti, pia Mungu akutuachia kibarua cha kutafuta neema bora ni ipi. Akatuambia neema kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena akaita kwa taukidi, laqad manna Allahu ala almu'minin. Kwa hiyo minan ya juu kabisa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayetuambia haya ni nani? Aliyetuumba. Anayetuambia haya ni nani? Aliyeumba wanadamu na nani? Na viumbe wengine. Anatutangazia neema ziko nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lakini neema nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana ukachelewa kukubali, lakini wakati utakufundisha. Yawezekana umekubali, lakini huwezi ukafikia kilele cha kujua hilo. Tosheka kwamba ni nani? Ni neema, sayyidu thaqalain. Ndio mtume ambaye Mungu ametutangazia aliyetumwa kwa viumbe wote, rahmatan lil alamin, sisimizi. Tazama, hata ukitaka kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuchinje namna gani? Tumstareheshe yule mnyama, sio mkimbize kuku kiki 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 kiki, kamata kisu.
Hajatufundisha hivyo. Kwa sababu nini? Yeye ni rahmatan lilalamin. Tazama hata katika watumishi, ukiwa na mtumishi wako, la tadribu imaikum ala kasri inaikum fa inna laha ajalun ka ajali nnas, msiwaadhibu watumishi wenu kwa kuharibu vyombo vyenu, kwani na vyenyewe vina ajali, vina umri wa kuishi kama watu. Rahma, ameangalia mpaka haki za watumishi, sio sema nitakukata mshahara, hajasema hivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo neema nambari moja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tatizo katika neema tulizopewa ni matumizi. Swali, je, mimi na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kama neema kwetu tunamtumiaje? Hilo ni swali linalobaki kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, pata faida ya mambo matano kabla ya mambo matano. Yako mengi, lakini mimi nitataja moja katika hayo matano. Ametaja umri kwa kuzingatia ujana, ujana wako kabla ya uzee, utajiri wako kabla ya ufakiri, uzima wako kabla ya maradhi yako, uhai wako kabla ya umauti wako. Katutajia. Ukitazama haya mambo yamenasibishwa na umri, yana muda. Ujana una muda. Ndio maana mwandishi mmoja akasema, lau ujana ungekuwa unarudi, ningeuambia huu uzee unanifanyia nini? Kwa sababu muda wa ujana umefanyaje? Umepita. Mali ni jambo ambalo lina muda, ukifika wakati wake utafanyaje? Utaondoka. Afya ni jambo ambalo lina muda, ukifika wakati wake utaondoka. Mtume akatupa tahadhari, pateni faida ya mambo matano kabla mambo matano hayajafanyaje? Hayajawafika. Afya yako kabla ya nini? Ya maradhi yako au ya ugonjwa wako. Ulikuwa una uwezo wa kusimama, simama, fanya ibada. Ulikuwa una uwezo wa kutazama, tazama, soma kabla haujaondoka uwezo wa kufanyaje? Wa kuona. Pata faida katika mambo matano kabla ya mambo matano hajafanyaje? Hajakufika. Kwa mnasaba mazungumzo yetu ya leo, pata faida ya afya yako kabla ya nini? Ya maradhi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ni zenye kukosewa faida na watu wengi sana. Akataja nini? Aswiha wal faragha, afya na wakati. Wakati una sifa kubwa mbili. Kwanza kupita, la pili kujutiwa. Ndio sifa ya nini? Ya wakati. Na afya hivyo hivyo ina sifa ya kuondoka, na ikiondoka hairudi. Hata kama ikirudi, jana nilikuwa na malaria, lakini unaelekea kwenye upande wa udhaifu. Ndio Qur'ani inatuambia, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq afala yaqilun. Wataniambia mashehe, Mungu akasema, hakusema nunakisuhum fil khuluqi, nunakisuhum fil khalqi, ni maumbile. Ulikuwa una uwezo wa kupiga ngumi watu, sasa hivi huwezi. Ulikuwa ukipiga ngumi, kama ni kwenye shindano la ngumi, mtu ugomvi hauendelei, kama ni shindano haliendelei, lakini sasa hivi unapiga ngumi watu wanakutazama, hata upepo huwezi kuupiga. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Kwa hiyo jambo hili watu wamekula nalo hasara, afya na nini na wakati. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maneno haya yamelenga kutuzindua tupate faida ya vitu hivyo viwili kabla havijatuondoka. Mwanadamu Akitumia afya yake vizuri atapata manufaa. Akitumia wakati wake vizuri atapata manufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotangulia kusema, yeye ndiyo neema nambari moja. Na kama ndiyo neema nambari moja, tukiitazama katika kipengele cha afya ni kana kwamba tumepelekwa chuo kikuu, lakini chuo kikuu hiki kina vitivo vingi. Kuna kitivo cha elimu, kuna kitivo cha uchumi, kuna kitivo cha afya, kuna kitivo cha elimu ya jamii. Humo mote mwalimu wetu huyu ametoa madarasa. Hatujawahi kupata mwalimu wa namna hiyo, na dunia hii itaenda mwisho, hatopatikana mwalimu wa namna hiyo. Dunia itafika mwisho. Allamahu shadidul quwa, si ndivyo? Allamahu shadidul quwa ndio historia yake ya kusoma. Kwa hiyo mwalimu ambaye atauzungumza uchumi barabara ya uchumi ambao utajibu wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Mwalimu ambaye atazungumzia saikolojia barabara, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Mwalimu ambaye atazungumzia afya barabara, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Mwalimu ambaye atazungumzia mahusiano ya kimataifa barabara, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati hatopatikana. So, tusomeshe tutakavyosomesha, hatutopata mtu wa namna hiyo. Na kwa nini hatutopata mtu wa namna hiyo? Akipatikana mtume ataondoka kwenye ile listi pale juu. Tuko pamoja nadhani. Mungu kuna mambo ameyatumia kuonesha uwepo wake. Kuna mambo ameyatumia kuonesha uwepo wake. Hayo mambo hayabadiliki. Hayo mambo hayabadiliki. Usiku na mchana utabaki hivi hivi, kwa sababu ni miongoni mwa ayati za kuonesha uwepo wa nani? Sayansi itaendelea itakavyoweza, haitobadilisha. Na ndio aliyemweka kwenye listi pale juu yeye pia hakuna atakayefanyaje, hata akesha anasoma na kusomeshwa, hatobadilisha. Mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwenye mahusiano ya kijamii anasema la tahasadu la tabaghadhu wa kunu ibadallahi ikhwana, msihusudiane, msihusudiane, msibaguane. Elimu ya kijamii, elimu ya kijamii. Ukienda huko kwenye elimu yenyewe, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu tariqan ila aljanna, yeyote atakayepita njia akitafuta katika njia hiyo nini? Elimu. Tazama, Mtume akutumia itulabu, yatlubu fihi ilma, akatumia yaltamisu fihi ilma. Iltimas ni kulazimiana kutafuta huku unavumilia. Hakuzungumzia yatlubu fihi ilma, ni muujiza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukienda kwenye afya utakuta maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kwenye uchumi utakuta al-iqtisadu fil maisha, al-iqtisadu nisfu al-maisha, kufanya budgeting, uchumi, al-iqtisad ndio nusu ya nini? Ya maisha. Anatufundisha economy huko. Watu wabobezi wa uchumi watatuambia. Dhamira yangu ni kugusia kujua kwamba Mtume eneo hili amelisema. Kwenye afya sasa anasema nini? Auliaullah wamegawanyika makundi makubwa mawili. Wapo ambao wameshika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wadha lahu dawa, jigangeni jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwani kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameweka na dawa yake. Kundi la kwanza lipo hilo. Kundi jingine wakashika yale maneno wa idha maridtu fahuwa yashfin. Hawana habari ya Panado, hawana habari ya Panado, wapo. Kwa hiyo kama wewe sio mtu wa huko usijipeleke, upelekwe na Mungu. Tuko pamoja? Lakini kwenye matibabu wamegawanyika makundi mawili. Wapo ambao wameshika tadawu ibadallah, jitibuni enyi waja Kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa, kwani kwa hakika Mwenyezi Mungu hajaweka ugonjwa wowote isipokuwa pia amewekea nini? Tiba yake. Wengine aidha maridhu fahuwa yashfin. Na haya ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema khudh minal Qur'an ma shi'ta lima shi'ta, chukua ndani ya Qur'an unachotaka kwa unachotaka kitakuwa. Kwa nini kiwe na kwa nini kisiwe? Kitakuwa ukishika yakini, na hakitokuwa usipokuwa na yakini. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha muombeni Mwenyezi Mungu ilhali ninyi mna yakini ya kutosha kwamba atakujibuni. Fa inna Allaha la yaqbal dua min qalbin ghafilillah, Mungu hakubali dua kutoka kwenye moyo ulio ghafilika. Hivi itawezekana? Hivi hivi kweli? Hivi hivi? Maana yake umeitangazia dua ikwame. Lakini ukiona ifanyia istihzai dua, sikia maneno ya Imamu Shafi aliposema atazdai bidua wa tazdari fama tadri ma sanaa dua. Unaifanyia istihzai dua na unaipuuza, wewe hujui dua inafanya nini. Wenye kuijua dua wanaishika na wananufaika, wasiojua dua wanaipuuza na wanakula nini? Hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo. Afya, tuitazame tahara kama sehemu ya kujifunza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na afya ya wanadamu. Itazame tahara, tuanzie kwenye udhu. Tahara ni usafi, na usafi manufaa yake nambari moja ni nini? Ni kupata afya. Na uchafu madhara yake ni kudhoofu kwa afya. Tunafundishwa tuoshe mikono. Baada ya kuosha mikono, naam, uso. Baada ya uso, naam, mikono. Ukiufuatilia utaratibu utaona kwamba swala la kupeleka maji kinywani limetanguliwa na swala la kuosha nje. Tuko pamoja? Manufaa yake, usichukue uchafu nje ukaupeleka ndani. Na wafundishaji wa fiqh wakasema miongoni mwa nguzo za udhu at-tartib, kufata utaratibu, mpangilio. Usiseme mimi sitaanzia miguu nitamalizia mikono. Utaratibu utakuwa wa kwako, lakini manufaa ile kusudiwa utafanyaje? Utayakosa. Nikupeni mifano miwili. Katika taratibu ya udhu tunapandisha maji wapi? Puani. Tunapandisha maji kooni. Huku upande wetu jambo hili tunawafundisha watu katika sehemu ya tiba. Watu wanaopandisha maji puani wanapata manufaa ya kutoa uchafu, njia ya hewa inakuwa safi, hawapati maambukizi kwenye njia ya hewa, na hata wale wenye allergy wakifanya hivyo wanapata nafuu. Ikiwa hivi ndivyo, mimi na wewe ambaye tumefundishwa tufanye hivyo mara 5 kwa siku, tutapata nini? Watu wenye infection huku kooni tunawaambia wapeleke maji kooni, wafanye inaitwa salt gargling. Wakifanya hivyo wanapata manufaa ya kimatibabu. Mimi na wewe ambaye tumefundishwa kufanya hivyo mara 5 kwa siku, tukifanya hivyo tunapata nini? Naam. Kwa hiyo utatazama utaratibu mzima wa udhu umelenga kwenye kulinda afya ya nani?
Na maji yakapewa masharti kwamba usichukue maji unayoyataka, usichukue maji. Kwa hiyo vigezo vya maji safi na salama. Tazama, wametufundisha hata yale mau mushammasun tusiyaguse, maji yaliyowekwa kwenye chombo yakapigwa nini najua waliosoma hii sayansi wanajua ionization inatufanyia nini kwenye kansa. Mau mushammasun hayafai kufanya nini? Kuchukua udhu. Wametufundisha walimu wetu katika udhu, ambaye mwalimu wao mkuu au mwalimu wetu sote mkuu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analenga kwenye kutunza afya ya nani? Ya mwanadamu. Afya hii inayozungumzwa na kutazamwa hapo imetazamwa kwenye kiwiliwili nje na ndani ya mwili wa mwanadamu. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Mtume anatufundisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda pindi mmoja wenu anapofanya jambo lolote alifanye vizuri, itqan. Kwa hiyo udhu una utaratibu wake. Chukua maji yaliyo safi na salama, fuata utaratibu ili utokee kwenye nini? Kwenye manufaa. Kwa sababu udhu umelenga malengo zaidi ya ndani na nje, ukaambiwa ukimaliza sema Allahumma ja'alni mina tawabin waj'alni mina almutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Tafuta, nenda hosteli kubwa duniani kokote, hakuna maelekezo ukimaliza kunawa sema maneno gani, hakuna. Labda pengine mimi sijatembea na tukiyakuta atakuwa haya haya. Ukimaliza kunawa sema maneno gani? Tazama ilivyotazamwa afya ya mwanadamu nje ya mwili na ndani ya nini? Ndani ya mwili, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala haiswi bila udhu. Kwa hiyo la salata lahu liman la, si ndivyo? Asiyekuwa na udhu swala haiswihi. Kwa hiyo mpaka hili tunalolifanya ambalo limelenga kumwelekea Mungu halitimii kama hatutofuata taratibu ya nini? Ya usafi ambayo imelenga kulinda nini? Afya zetu. Tawapeni mfano baadhi ya maeneo ambayo afya inajengeka kupitia swala. Mashekhe wanatufundisha a'dha'u sujud, wakatuambia a'dha'u sujud saba. Mtaniweka sawa mabwana? A'dha'u sujud saba, viungo vya kusujudu nini? Ni saba, vimelengwa vile vinavyogusa ardhi, ndio vikatajwa hivyo. Jabhatun, viganja, si ndivyo? Magoti na matumbo ya nini? Ya vidole. Tazama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: itadilu fi sujud, itadilu fi sujud. Avute taswira mmoja wenu ambaye amesujudu kwa mafundisho ya walimu wa fiqh, ambayo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, avute taswira, ataona viungo vyake vya mwili wote vimehusishwa. Chukua dakika chache tafakari hilo. Viungo vyako vya mwili mzima vimehusishwa, na ukisujudu kwa kufata maelekezo, chukulia utakaposujudu kwamba paji la uso liwe imefanyaje, limegusa ardhi. Tuko pamoja? Bila shaka hii shingo yako itakuwa kama umeilazimisha kupata umbile gani? Umbile la C. Vuta taswira, utaliona hilo jambo. Umesujudu, ukasujudu sawa sawa, tadulu wala yabsutu alai ahadukum dhira'aihi imbisata alqalbi. Mtume akakataza tusisujudu hivi, tusujudu hivi. Tuko pamoja? Ukisujudu hivyo, shingo yako hii inakunjika umbile la C, umbile la asili. Humu msikitini Kuna watu ukiwaambia wageuke upande fulani wa kushoto au kulia wanapata maumivu. Wapo humo, kutokana na kubadilika umbile la shingo. Shingo inanyooka. Shingo ikinyooka unapata ugonjwa unaitwa spondylosis upande wetu. Shingo ikibaki na umbile lake inaitwa shingo ime maintain normal lordosis, normal curvature. Nitachanganya hizi lugha hivyo kwa dharura. Kwa hiyo swala inatufundisha tufanyishe mazoezi shingo, shingo ibaki kwenye umbile lake la asili. Shingo ikibaki kwenye umbile lake la asili, mishipa ya fahamu iliyopita eneo la shingo itabaki huru, haitoathirika, na mwanadamu huyo hatopata maumivu hayo ya kugeuka, wala hatopata maumivu kwenye mikono yake. Kwa lugha ya kule kwetu wakapatikana kitengo kinaitwaje? Hospitali tunacho physiotherapy, na watu wanakuja wanalipa physio, na kuna watu wamesomeshwa wanaitwa physiotherapist. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema itadilu fi sujud, lingamana, kaeni sawa katika nini? Kwenye sijida mpate manufaa ya physiotherapy, lakini kaeni sawa kwenye sijida. Kwa sababu gani? Hapo ndipo mahala ambapo mtu yuko karibu sana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kaeni sawa. Kwa hiyo sijida utapata manufaa ya kuwa karibu na Mungu, si ndivyo? Wasajid yasjudu ala qadamai llah falyasal walyarghab, mwenye kusujudu anasujudu mbele ya Mungu, basi ajipendekeze sana na aombe. Kwa hiyo katika maeneo hata mtoto akija nyumbani akaomba ametulizana, alikuwa amesimama kaka, baba samahani, naomba 1 2 3, bila shaka unatoa. Na ndio swala, ibada ndio ghayatu tadhalluli, kilele kabisa cha kujidhalilisha ndio ibada. Na katika matukio ya ibada la kilele kabisa kujidhalilisha ni katika nini? Sijida. Manufaa mengine watasema mashehe, mimi nitazungumza manufaa ya kusujudu kwenye shingo mabwana. Na ukija kule tutakufanyisha mazoezi haya hivi, tutakupeleka na huku upate manufaa ya ku maintain normal lordosis, normal curvature ya shingo, usipate madhara ya nini. Huku mtu akiugua tunamfanyisha mazoezi viungo ili visikakamae. Mtu akiswali na arejee mmoja wenu taratibu ya kuswali, taratibu ya kuswali, ataona kwamba anafanya mazoezi ya mwili mzima, manufaa. Watazame wazee waliodumu kwenye swala wanaonekanaje, alafu watazame wazee ambao hawakudumu kwenye. Si dhamira yangu kushutumu, dhamira yangu ni kutoa mfano ambayo tunatazama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana kupiga nini? Mswaki, mpaka akasema lao nisingewahofia umati wangu ningewaamrisha kupiga mswaki ma kulli sala, inda kulli sala. Tuna Wamasai, tutoe mfano mwepesi. Wamasai tunaona kila wakati wana miswaki. Mimi tangu nikae hospitali sijawahi kukutana na mgonjwa wa Kimasai anayeumwa meno. Sisemi kwa istihzai, hakika hakikiyun, sijawahi kuona mgonjwa wa Kimasai kaja kutibiwa nini. Maradhi mengine tumeona, lakini wa meno sijaona. Nadhani siku hiyo nitaita wenzangu, jamani, kuna jambo la kuambizana huko, na huyu atakuwa amekiuka taratibu. Ikiwa hivi ndivyo, mimi na wewe tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyaje? Kupiga mswaki. Kwa hiyo mtu atakayefanya hivyo atapata manufaa ya kuwa na harufu nzuri ya kinywa, no halitosis. Atapata manufaa ya kuzuia meno Yasioze. Na kinyume chake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, you will pay for it, utalipa. Tuko pamoja? Alichokuleteeni Mtume kishikeni kadiri mnavyoweza, si ndivyo? Na alichokukatazeni acheni. Hapo akisoma acheni kadiri mnavyoweza. Kwa hiyo ukiyatazama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamelenga kwenye kulinda nini? Afya. Tazama mafundisho tena ya mashehe zetu ambayo mafundisho yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kustanji. Kwenye kustanji mwelekeo ni kutoka mbele kwenda nyuma, sio kutoka nyuma kwenda mbele. Minal qubuli ila duburi, sio minal qubul minaduburi ila, sio hivyo. Wanatusisitiza kwenye upande wetu tukio hili lina manufaa gani? Kwenye upande wetu tukio hili ukifanya kinyume, minaduburi ila qubuli, unahamisha wadudu kutoka kule kuja huku. Nenda kafanye kipimo cha UTI, utakuta watu wengi waliopata UTI ni matokeo ya kuhamisha minaduburi ila sadaka Rasulullah. Nadhani tumeelewana. Mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maradhi yamegawika katika makundi mengi. Tunaweza kuyagawanya maradhi kwa kuzingatia rika, tunaweza kuyagawanya maradhi kwa kuzingatia jinsia, tunaweza kuyagawanya maradhi kwa kuzingatia maeneo, tunaweza kuyagawanya maradhi kwa kuzingatia makundi. Haya ni maradhi ya kuambukiza, yasiyoambukiza na maradhi ya kurithi. Mimi nitapita njia hii hapa ya kuambukiza, yasiyoambukiza na ya kurithi ili kufikisha ninachotaka kufikisha. Huo ni mgawanyo wa maradhi. Katika maradhi ya kuambukiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa kimya. Hakukaa. Hivi karibuni ulimwengu ulitikiswa na maradhi ya kufanyaje? Ya kuambukizwa. Kila mwenye kusikia alisikia na mwenye kuona aliona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, yakitokea maradhi ya namna hiyo na nyie mpo katika mji huo, msitoke katika mji huo firara minhu. Ndivyo, msitoke katika mji huo mkikimbia yale maradhi. Si kwamba ana roho mbaya, mtu anaweza kufasiri hivyo kwamba maradhi yametokea alafu anasema tukae, huyu ana roho mbaya. Hapana, anakusudia kwamba usisambaze watu wengine wakadhurika, usisambaze uwezo kudhibiti maradhi ukazidiwa, usisambaze, kaa hapo. Na nyinyi ambao hampo hapo, Mtume akatwambia msiingie. Maradhi ya nini? Ya kuambukiza. Nidhamu nyingine, idha atasa ahadukum falyadau yadahu ala fihi, azibe mdomo wake kuzuia maradhi ya nini? Ya kuambukiza, na mengine na mengine. Kwenye maradhi ya kurithi, urithi si unatokana na uzazi? Naam, urithi unatokana na, akatuambiaje? Takhayaru linutfatikum, si ndivyo? Chagueni vizuri sehemu ya kuweka nini? Mbegu zenu, fa innal irqa dasas, si ndivyo? Chagueni. Tuko pamoja? Wakati wa kuchagua akatuambia hivyo. Wakati humo wa kuchagua humo ndani akatuambia maelekezo mengine. Mwanamke anaolewa kwa moja ya vigezo vinne, si ndivyo? Uzuri wake, lijamaliha, lihasabiha, si ndivyo? Limaliha walidiniha, fadhfar bidhati din. Hakutuachia kibarua tuanze kuhangaika huku na huku, kimbilieni kwenye dini. Nitarudi kwenye kurithi.
Kuna nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kwenye dini? Kwani dini ina kazi gani kwenye sherehe ya ndoa? Kwamba tumemchagua bi harusi mwenye dini. Ehe, kwenye ndoa tunanufaika nini sisi? Kwenye sherehe tuna manufaa tunayopata? Naam. Na pengine hata hiyo sherehe tukamharibia sisi, ile dini yake iko vile vile. Tuko pamoja? Kuna manufaa gani kwenye dini mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tuchague kwenye dini? Ndio swali. Mashekhe watasema, tafakuri yangu inasema hivi, manufaa ya kwenye dini ni akiba yetu ya sisi wenyewe wakati ujao. Mkichagua mwenye dini hatowatukana. Mkichagua mwenye dini hatofikia kusema chagua wewe, wewe mume wangu chagua, ni mimi au mamako anayebaki kwenye nyumba. Mwenye dini hatofanya hilo jambo. Mume mwenye dini, tuko pamoja, hatomwambia mke chagua wewe au mama yako abaki hapa. Kwa hiyo wazazi watakayemchagua mume au mke kwa kutazama nini? Dini yake, wamejiwekea akiba wao wenyewe. Kwa hiyo kama wamejiwekea akiba wao wenyewe, wamejipunguzia stress wao wenyewe. Wakijipunguzia stress wao wenyewe, wamejipunguzia vyanzo vya magonjwa yasiyoambukiza, pressure. Ukiwa na stress utapata pressure. Ukiwa na stress utapata kisukari. Asili yake ni nini? Nimeenda kule kwa mwanangu kule, mume ameniambia kwamba hataki kuniona, na amemwambia mke wake ambaye ni mwanangu achague mimi au yeye, abaki Zainab au nibaki mimi. Mama anakuja huko anakumbuka safari nzima, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fiswaluhu fi amain, si ndivyo? Mimi ndio wakufanyiwa hivi, mimi labda kutoka kwenye tumbo hili, labda. Afadhali angekuwa akisema haya maneno anapona. Akisema haya maneno ndio ugonjwa ufanyaje? Unazidi mabwana. Lakini kosa la nani? Naam? Kosa lake ni hapa. Yule bwana mkubwa alipomwambia hivi, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yeye akaona maneno haya hayana kazi, akaona amekuja nani? Daktari, mhasibu, injinia, yeye kaweka vipimo vyake. Tuko pamoja? Tazama lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio limemfanya awe top kwenye listi. Tuko pamoja? Lile ambalo yeye ndio kasema amekuja kulifanyia kazi, pia kwenye mpango huu ndio kalitaja, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu in lam taf'alu takun fitna wa fasadun arif, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo stress unayoipata, pressure unayoipata na sukari uliyoipata kwa matokeo hayo, ulikiuka mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kulinda afya yako. Hivi anajua vyuma vilivyokaza? Si ndio swali litapita hilo? Huyu Mtume anasema tumuozeshe mwenye tabia nzuri na nini. Hivi anajua uchumi wa nchi hii? Anaujua? Anaujua. Anaujua barabara. Na akapewa jibu la ziada, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. We muozeshe, Mungu atafungua. In yakunu fuqaraa yughnihimullah min fadlihi. Kwa hiyo ukimwozesha kwa kuchunga tabia njema, ukimwozesha kwa kuchunga dini, umejiwekea akiba wewe mwenyewe, hutoletewa kesi. Hutoletewa kesi. Na ukiletewa kesi ukisema Mungu hapendi, Mtume hapendi, umemaliza maneno, huna maneno ya kuongeza. Kikao kinakuwa kimeisha kwa muda mfupi. Maradhi ya kurithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaimiza, chagueni sehemu ya kuweka nini? Mbegu zenu.
Fa innal irqa dassas. Tutawapeni mfano mmoja wa maradhi. Kuna ugonjwa wa sickle cell, ni ugonjwa wa kurithi huu. Lakini ugonjwa huu vinasaba vyake, nitumie lugha ya kaka na mdogo kwa lugha nyepesi. Ili mtu apate sickle cell lazima wadogo wawili wakutane. Lugha ya picha nazungumza ili nieleweke kirahisi. Lakini pakipatikana kaka na mdogo, mdogo anakaa kimya kama hayupo. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo jamii fulani ambayo ina ugonjwa huu umetawala, ikitaka kuepukana na hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza, chagueni kwa kuweka mbegu zenu, msiendelee kuweka hapo mlipo, kawekeni huku mpate. Mungu akasema, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Hakukusudia Mungu hapa watu wanyanyapeane. Unajua sisi Wachaga, nyinyi Wazaramo. Hakukusudia hilo, ila litaarafu ni labeling. Mungu ametusaidia kutuwekea alama ili tujue pa kutatulia shida zetu. Watu wakifahamu wewe ni daktari, watakuja kueleza mambo yao ya ugonjwa. Watu wakifahamu wewe ni mwalimu, watakuletea watoto ufundishe. Watu wakifahamu wewe ni carpenter, watakuletea hitaji lao la kutengenezea nini? Litaarafu. Kwa hiyo ukijua jamii fulani haina kitu hiki, utanusurika na maradhi kwa kuchanganyika nayo. Ukijua jamii fulani inajua biashara, utanufaika kwa kuchanganyika nao kwenye nini? Kwenye biashara. Akati unafanya uchaguzi huo, fadhfar bidhati dini. Akati unafanya uchaguzi huo, chunga dini na nini? Na tabia. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Nadhani tunaenda sambamba. Ukifanya hilo utapata manufaa yako kwenye nini? Kwenye afya yako na kwenye jamii yako. Fa innal hara la barakata fihi. Tema ametumia mubalagha, fa innal hara, ili watu wasije wakamnange kwamba mtume wenu anakataza kula vitu vya moto, mkila vitu vya baridi vina maradhi, si ndivyo? Fa innal hara, vyenye moto uliopita kiasi. Huku imethibitika kwamba miongoni mwa sababu vya kupata saratani ya koo ni kula vyakula vyenye moto uliopitiliza kiasi, ibridu taama. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, adhibu taamakum bidhikrillah wassala, kifanyeni laini chakula chenu kwa kufanya mambo mawili. Lainisheni chakula chenu au vyakula vyenu kwa kufanya mambo mawili, adhikri wassala, kumtaja Mwenyezi Mungu na kuswali. Wala tanamu alaihi fatakswa qulubakum, wala msilale zikasusua nyoyo zenu zikawa ngumu. Huko kwenye kaswatul qalbi watasema mashekhe, mimi nitasema nini madhara ya kulala mara baada ya kula, ili uelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia nini. Ukilala mara baada ya kula, chakula kinageuza mwelekeo, kinarudi kooni, utapata ugonjwa unaitwa gastroesophageal reflux disease. Unakuwa unasema nasikia hapa kitu kimekaa, nasikia moto hapa, nasikia hapa. Umekiuka mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema adhibu ta'amakum bidhikrillah was-sala wala tanamu alaihi fataksua qulubakum. Kwa hiyo ukikiuka hili, jiandae na kupata ugonjwa huo. Ukiendelea kukiuka tatizo hilo, taratibu hiyo, ushahidi pia umeonekana kwa upande wetu kwamba miongoni mwa sababu ya kupata saratani ya koo ni tabia ya chakula kubadilisha uelekeo kurudi juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, atakapoenda mmoja wenu kulala, falyastaji ala shiqihi al-ayman, alale kwa ubavu wake wa kulia.
Anywe maji mmoja wenu hapa, afu alale kwa ubavu wake wa kushoto hapa hapa, ataelewa Mtume anafundisha nini hapa hapa. Sasa hivi afanye practical. Tazama umbile la mfuko wa chakula, ni mfano wa harage au mbegu ya korosho ambayo imejikunja kutoka upande wa kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo atakayelala upande wa kulia anatii uelekeo wa chakula, atakayelala upande wa kushoto anakiuka uelekeo wa safari ya nini? Ya chakula, na yatamkuta yale ambayo nimeyataja kule mwanzo. Adhibu ta'amakum bidhikrillah wasala. Dhikri ina nini? Dhikri ni kumtaja Mungu, dhikri ni kukumbuka. Tuko pamoja? Lakini huwezi kukumbuka kitu ambacho hujakiona, huwezi kukikumbuka kitu ambacho hujasikia, huwezi kukikumbuka kitu ambacho hujakigusa. Kumbe kukumbuka kunapitia milango ya fahamu. Tukisema hivi, ya Allah ya Allah ya Latifu farij anna bilutfika, unakumbuka kwa sababu uliwahi kusikia siku moja watu wakisema ya Latif. Hearing ina register. Tuko pamoja? Kwa hiyo huwezi ukasajili kama hujasikia, huwezi ukasajili kama hujagusa. Hapa nitagusa hiki kitu nitasema kigumu kwa sababu siku ya siku niliwahi kugusa kitu kigumu. Leo ndio maana nasema hiki kitu ni kigumu. Huwezi ukasema hiki kitu kinanuka harufu mbaya kama maishani mwako hujawahi kunusa kitu yenye harufu mbaya. Pia huwezi kusema harufu nzuri kama hujawahi kunusa harufu nzuri. Tuko pamoja? Kwa hiyo kumbukumbu inajengwa na kusajili. La kwanza ni kufanyaje? Ni kusajili. Unapotazama unasajili. Hapa miongoni mwenu kuna watu pengine waliwahi kuniona, leo wananikumbuka kwa sababu walinisajili. Hapa miongoni mwenu kuna watu hawajawahi kuniona, ipo siku watanikumbuka kwa sababu leo wananisajili. Kwa hiyo adhikri, nataka muelewe mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bidhikrillah wasala. Huku kwenye kukumbuka Mtume ametazama yapi? Masahaba walimuomba, tunaomba sisi tumezoea kukaa, tumie lugha ya kisasa, maskani, tumezoea kukaa maskani mwetu. Hili jambo tumelizoea ya Rasulullah, turuhusu tukae. Akawaruhusu kwa sharti. Sharti gani? Ipeni njia haki yake. Ipeni njia. Wakajiuliza ndio ipi? Tuko pamoja? Shusheni, inamisheni nini? Macho. Sasa hawa mabwana wamemwomba ruhusa kukaa kijiweni, yeye anawaambia wainamishe macho. Amelenga nini bwana? Amelenga kuintervene registration, usajili. Ukitazama unasajili, na ukisajili utakumbuka, utakayokumbuka yatakudhuru. Kama ni mabaya utakumbuka, yatakudhuru. Hapa mabwana, kuna watu wanakumbuka, kuna vitu wameviona wakati wanakuja hapa, vinapita kwenye akili zao kwa sababu wameruhusu, wamesajili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, msikae kwenye vijiwe vyenu. Ya Rasul, tumezoea, si ndio sehemu maskani yetu, tunapiga story. Fa in la budda fa'atu tariqa haqa, inamisheni macho. Sasa tukiinamisha macho faida yake nini? Ukiyaishia hivyo huyaelewi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafundisha zuia nini? Usajili. Niwapeni mkasa. Rafiki yangu mmoja alisafiri na mkewe. Aliposafiri na mkewe wakafikia hoteli. Utaratibu wa ile hoteli, mhudumu anapokea mzigo mpaka sehemu ambayo umepangiwa. Yule mhudumu akawa ni wa kike, amevaa anavyojua yeye. Mke yuko nyuma, mbele ya mke kuna mume, mbele yao kabisa kuna mhudumu wa hoteli. Mke akaona nini kinataka kutokea hapa? Haraka haraka akatangulia akakaa katikati ya mke ya mume na mhudumu. Mkasa huu ananisimulia wao. Nikamuuliza kwa nini? Akasema sikutaka upuzi. Baada hapo ulifanya nini? Ndio nilivyofanya, mimi nikaanza kucheka. Akaniuliza unacheka nini? Nikamwambia ulifanikiwa Ulifanikiwa kuzuia usajili, lakini hukufanya hatua ya pili ya kufuta usajili. Tuko pamoja? Ulifanikiwa kuzuia usajili usiendelee, registration ulifanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza nisikie kwamba na lile faili iliyokuwa ilikuwa limeshakusajiliwa ulilifuta vipi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha raa ahadukum imra'atan fa'ajabatuhu falyati ahliha fa innal bud'ata wahid wa ma'aha allati ma'aha. Sadaqa Rasulullah. Umesajili bwana? Umeona huko vimekuchanganya? Ndio. Stop, acha kuendelea kusajili. La kwanza nimesikia ya Rasulullah. La pili, rudi haraka, faliati ahlia, nenda kafute. Nenda kafute registration. Sisi tunamuelewa bwana mkubwa? Naam. Tunamuelewa bwana? Ndivyo hivyo hivyo ukakatazwa usiwaguse wanawake kwa sababu utasajili texture. Utasajili. Na kusajili huko haitoishia hapo. Utaweka kumbukumbu. Ikiwa hivyo ndivyo, kusajili ni kubaya. Tuko pamoja? Kusajili sio kubaya, ila tunahimizwa kusajili vilivyo vizuri. Tunahimizwa wapi? Wadhakirina Allaha kathira wadhakirati, wanaomtaja sana Mungu wanamsajili sana Mungu, watamkumbuka sana. Hata ukimbizwa na mbwa akasema hui, hatapatikana. Atasema ya Allah. Al-Imam, kama sikosea, Al-Imam Malik ameandika kitabu chake kimoja, sikumbuki jina, lakini katika utangulizi wa maneno yake anasema hivi: mfano wa mtu anayemtegemea Mungu kwa hakika na amemsajili vizuri Mungu kwenye moyo wake ni mfano wa mtu ambaye amezama baharini au kwenye mto, alafu hana cha kushika wala hana wa kuja kumtoa na hana cha kukanyaga, akabaki kusema ya Allah. Kitafuteni, kipo, wasomaji watafahamu. Kimeandikwa na Imamu Malik katika utangulizi wake wa kuzungumzia imani, ametoa mfano huo. Mimi ninao mfano wa mtu ambaye ameyaishi maneno hayo kama ilivyoandikwa. Hakuishi na imamu wakati ule, tunaishi naye mpaka hapa ninapozungumza yu hai. Tuko pamoja? Lilimtokea jambo kama hilo hilo, akawa hana uwezo wa kukanyaga sehemu, akabaki kusema ya Allah mpaka sauti imemwisha. Lakini kwa nini aliweza kufanya hivyo? Huyu bwana ana taratibu ndani ya maisha yake, ndio ya Allah, ya Allah, amesajili na lilimfaa. Si dhamira yangu kusimulia huo mkasa, lakini upo, ni waqi'un. Tuko pamoja? Mpaka Mungu alimletea nini? Nusura ya hakika. Kwa hiyo kusajili sio kubaya, ila tusajili hivyo vizuri. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, stop registration ya vitu ambavyo vibaya, kwa sababu utavikumbuka na vitakuleta nini? Madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mtoto akizaliwa anyolewe. Akinyolewa, miongoni mwa faida atakazozipata mtoto ni kukuza hisia yake ya kuona na kusikia. Kullu mauludin murtahinu biaqiqati yudhbihu yawma sabi wa yulhiq wa yusamma. Tuko pamoja? Ni mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye maisha ya kawaida, wanadamu ni watu wa kihisia na hisia zinatudhuru. Mtume akatuambia mtakapokuwa watatu wasinong'onezane wawili. Kinacholindwa hapo ni nini? Ni hisia, kwa sababu hao watakuwa wananisema mimi, hata kama wanazungumza jambo lao, lakini Mtume akasema stop, msizungumze wawili mtakapokuwa watatu, huyu mtamwadhibu huyu mtu wa tatu. Kinacholindwa hapo ni nini? Ni hisia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mafundisho yake mengine, anasema hivi: Mwanamke yeyote atakayehitajiwa na mumewe na asiitikie wito huo, laanatuhu almalaika hata tusbih, si ndivyo? Ukitazama haraka haraka inawezekana ukapitwa, lakini ukitazama kwa utaratibu utaona kinachoangaliwa hapo ni nini? Ni hisia. Tawapeni mfano. Kwenye jamii hii tunayoishi kuna watu wanaitwa vichaa au machizi. Sio dhamira yangu kuwaulizeni chizi ni nani au kichaa ni nani, lakini ni maarufu hili neno. Lakini mara ngapi tumeshuhudia vichaa wa kike wana watoto kwenye jamii hii tunayoishi? Hapa nalazimika kuuliza mara ngapi? Na mara nyingi. Na mara ngapi tumeshuhudia kichaa wa kiume amempa ujauzito mwanamke mwenye akili zake salama? Naam. Na pengine tutatembea hii dunia tuimalize, hatutomuona. Naam. Tunajifunza nini? Au ni jambo linatupita? Tunajifunza nini? Au hatuzingatii? Afala yatadabbaruna alquran, si ndivyo? Qur'ani inatufundisha tadabburi. Kila unachokiona zingatia, kila unachokisikia zingatia, kila unachokinusa zingatia. Ili tukio hili wazee wa miaka 70 humu au 80 wameanza kuliona tangu na tangu, tuko pamoja, limewafundisha nini? Au imeonekana ndio kawaida? Naam. Yaunganishe haya maneno na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mwanamke atakapoitwa na mumewe akakataa, analaaniwa mpaka asubuhi. Ndio utaelewa kichaa cha wanaume. Nitumie lugha hii nyepesi. Tuko pamoja? Naam. Hao machizi wanaopata watoto wanatuashiria kwamba kuna maisha yanaendelea kwenye jamii ambayo sio ya nini? Sio ya kawaida. Wanatoa wapi watoto? Nadhani naeleweka nikisema lugha hii. Kitendo chao cha kupata watoto kinatuashiria kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye jamii, tena kutoka kwa watu ambao wenye akili zao, lakini kutokana na hali fulani zilizowakuta akili zimewatoka. Baada ya akili kuwatoka, wameenda kufanya mambo ambayo akili hazifanyaje? Hazikubali. Katika kuzuia hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayyuma mra'atin batat wa zawjuha anha ghadban la'natuhu almalaika hatta tusbih. Ili muelewe Mtume alilenga baadhi ya vitu alivyolenga ni nini. Kumbe haya tunayoyaona kwenye jamii pengine ni matokeo ya wale waliochaguliwa kwa kigezo ambacho sio cha nini? Cha dini. Baada ya kuchaguliwa kwa kigezo ambacho sio cha dini, wakaleta huo mgomo baridi, nitumie lugha hiyo. Baada ya kuleta mgomo baridi, hawa jamaa vichaa vimeshawapanda, wakaenda kwa vichaa wenzao. Sadaka Rasulullah. Nadhani naeleweka lugha hii ya picha picha. Tuko pamoja? Kwa hiyo kilichochungwa hapo ni hisia mabwana. Na ametazama kichaa cha nani? Kichaa cha nani? Nimewaacha mbali. Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama hisia kwa kiwango hicho. Akasema, naelekea mwisho, istausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake nini? Khairi, fa innal mar'ata khuliqat min dhal'in a'waj au khuliqna min dhal'in a'waj. Usianeni kwa wanawake khairi, kwani wanawake wameumbwa kwa ubavu uliofanyaje? Uliopinda. Wa inna a'waja shay'in min adh-dhal'in a'lahu, Na kwa hakika kilichopinda mno kulikoni mbavu alahu. Shekhe, utaniweka sawa. Istausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake kheri. Wanaokusudiwa hapa watakuwa ni wanaume, wanaokusudiwa hapa ni wanaume. Alafu tukaambia hivi, fa innal mar'ata, kwani wanawake khuliqna min dhal'in a'waj, wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Twende taratibu. Wa inna a'waja shay'in min adh-dhal'in, na kilichopinda kulikoni mbavu, kilichopinda kulikoni mbavu, alahu. Sheikh, wa inna a'waja shay'in min adh-dhal'in. Jamani, mimi narudi kutalii huku ili tuende sambamba. Wa inna a'waja shay'in min adh-dhal'in alahu. Hii min ya tabi'id, hii min ya bayani, kwa sababu min adh-dhal'in a'lahu. Mimi kwa uelewa wangu wa kidaktari nikaitazama hii itakuwa ni ya bayani, anabainisha kilichopinda kulikoni mbavu kiko juu ya ubavu. Kuna kitu nataka niwaambie, twende sambamba. Khuliqna min dhal'in a'waj, wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Fa in dhahabta lituqimaha, utauvunja, na ukiwacha lam yazal a'waj, hautoacha kuwa umefanyaje? Istausu bin nisai khaira. Lakini huku akasema wa inna a'waja shay'in min adh-dhal'in alahu, kilichopinda kulikoni mbavu kiko juu ya mbavu. Labda nisimame, mbavu zinaanzia hapa mabwana. Kama kilichokusudiwa kilichopinda kulikoni mbavu kiko juu yake, kitakuwa kitu gani? Pengine nauliza swali hili kwa watu ambao hawajui umbile la mwanadamu, nitakuwa nimewaadhibu. Tuko pamoja? Laalla nikiyatazama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna a'waja shay'in min adh-dhalin a'lahu ala wa hiya alqalb, ni moyo. Tuko pamoja mabwana? Fa inna a'waja shay'in min adh-dhalin a'lahu alqalb. Mwanamke kapinda, lakini unaambiwa tazama bwana, mwanamke amepinda zaidi hapo kwenye moyo, ni hisia, ni kiumbe wa hisia. Istausu bin nisai khaira, ishini nao kwa akili. Hawa ni watu wa hisia. Si tunaenda sambamba au na waacha? Naam, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istausu bin nisai khaira, alafu mbele khuliqna min dhal'in a'waj wa inna a'waja shay'in min adh-dhal'i a'lahu. Maana ingekuwa in min sio ya bayani ya tabiidhi, ingekuwa sio a'lahu, kwa sababu hapo utoki unaenda hivi, ubavu haujaenda hivi. Inaeleweka? Naam, ubavu haujaenda hivi mabwana, ubavu umekwenda hivi. A'lahu itakuwa ni juu. Kwa hiyo laala Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii anatufundisha moyo. Kwa hiyo kama ni moyo, hakuna anayefurahi akahisi furaha akilini, hakuna anayechukia akahisi hasira wapi? Hapa. Moyo wangu unaniuma, ameniudhi. Leo nimefurahi, kale kihisia kafuraha kako hapa. Tunaenda pamoja mabwana. Kwa hiyo kama hivi ndivyo Mtume anatuambia hivi, istausu bin nisai khaira, nyiwe wanaume nyinyi ishini kwa akili na wanawake, kwa sababu ni viumbe wa nini? Wa hisia. Nitakupa mfano wa kijamii ili umuelewe Mtume kwenye hilo. Ukienda kwenye mgahawa na mwanamke, awe ni mkeo, awe ni dada yako, awe atakayekuwa, alafu ikaletwa bili ya mlichokitumia pale, ukitaka umwadhibu fanya hivi, na ukitaka umtibu fanya hivi, nitaeleza. Ukitaka umwadhibu, wewe jifanye kwamba hujali hesabu. Bili yetu shilingi ngapi? 20,000, lipa. Alafu uulizi, ehe, kwani mshikaki ilikuwa shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Wewe lipa. Kama atakuwa na kumudu, akwambia ndio nini? Kwa sababu ni watu wa hisia, anataka breakdown.
Mishikaki 200, mmekula mitano kadhaa. Kijiji maji sijui gapi. Sawa, sasa tulipe. Sasa ukitaka kumwadhibu, wewe lipa juu kwa juu. Na ukitaka umsaidie, fanya moja kati ya mawili. Mwambie yeye aidai ile bili na ataisimamia. Yeye ndio atapita mule mule. Mishikaki ilikuwa mingapi? Maji mangapi? Au jivishe sifa ya kike, uanze kuuliza moja kwa moja. Ehe, mhudumu, mishikaki ilikuwa mingapi? Akati unauliza, uulizi swali la kiume, unauliza kupeleka taarifa wapi? Ishini na wanawake. Kwa nini? Kwa akili. Stausu bin nisai khaira. Tuko pamoja? Mkifanya hivyo mtafika salama. Mkikingeuka hivyo hamfiki salama. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mapana sana katika eneo la afya ya mwanadamu, mpaka pale suratul qiyam min indil marid. Tuko pamoja? Huyu huyu ametuhimiza tukamuone mgonjwa, alafu huyu huyu anatuambia ukifika pale usikae sana, ondoka haraka. Kama ulikuwa unampenda huyu, mbona si ungeniambia nisiende? Si ndio swali hili litapita kwenye miongoni mwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza iyadatul marid. Na kwa taarifa yenu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa watu ambao wanaombewa dua na malaika ni wanaozuru wagonjwa. Lao tungelijua, nadhani Muhimbili ingekuwa haitoshi. Wanaombewa dua na malaika kwa masaa 12. Ndivyo? Wapo wametajwa wanaombewa dua na malaika. Miongoni mwao ni hao. Mwingine ni yule mtu ambaye anakuja kusali safu ya mwanzo. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine ni yule anayekaa kama tulivyokaa hapa kusubiri ikama, naombewa dua na malaika. Mwingine ni yule ambaye ameingia kwenye orodha ya maelekezo ya Mungu. Mungu kuna mnada ameutaja, afu kila kinadi anatoa maelekezo. Kila kinadi anatoa isome Qur'ani. Kuna sehemu ananadi afu anatoa maelekezo. Ananadi anatoa maelekezo. Kuko sehemu nyingi sana, tawapeni mifano. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Amenadi afu ametoa maelekezo. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist. Sivyo? Amenadi afu ametoa maelekezo. Hawa ambao wamepewa mnada wa namna hii na wamepewa maelekezo haya huwa wanayaishi, na kwa sababu wanayaishi wamepewa bonus. Wayastaghfiruna lilladhina amanu alladhina yahmiluna al'arsh yusabbihuna bihamdi. Ndio Mungu anatuambia wayastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in ilman faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak. Tuko pamoja? Kwa hiyo hawa waumini wamehimizwa wakaone wagonjwa. Wakienda kuona wagonjwa wanapewa bonus. Malaika wanaombea nini? Dua. Malaika ni maasumini, si ndivyo? Kwa hiyo dua yao makubul. Tazama msisitizo wa hiyo dua. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha hadhartum mautakum faaghmidhul basara wa qulu khaira fa innal malaikata tu'minu ala ma yaqulu ahla almayit. Mtakapohudhuria maiti wenu wafumbeni macho, fa innal basara tatba'u ruh, macho huwa yanafuata roho, roho inatoka miguuni kwenda juu. Ndio process aliyotufundisha Mtume kwa hadithi. Roho inatokea chini mabwana kwenda juu mpaka ikifika hapo hata idha balaghati khulqum, sio kalla idha balaghati taraqiya waqila man raq. Tuko pamoja? Kwa hiyo ikishatoka huko macho yanafunguka, tatba'u ruh, yanafuata roho. Akasema wafungeni macho, process ya kumhudumia maiti, si ndivyo? Waqulu khaira, na mseme aliyokuwa ya nini? Ya kheri. Kwa nini? Fa innal malaikata tuaminu ala ma yaqulu ahla almayit, wanaitikia amin amin. Ukisema huyu alikuwa mwizi, Mungu mlipe, amin, wanaitikia hivyo. Na ukisema ya kheri, Tuko pamoja? Kwa hiyo ametuhimiza tukawazuru wagonjwa. Swali linakuja, huyu aliyetuhimiza tukawazuru wagonjwa, alafu huyu huyu anatuambia tuondoke haraka kwa mgonjwa. Ndiyo, moja, utatoa nafasi ya madaktari wamhudumie. Mbili, utawahi mambo yako. Ngoja tuzungumze yanayokufaa wewe kwanza. Tuko pamoja? Tatu, mgonjwa ataona fulani alikuja kuniona na wewe amekuona. Lakini nne, utamstiri mgonjwa. Mgonjwa anakutwa na mambo mengi ya aibu, ukikaa sana utayaona. Na watu wema, miongoni mwa wema wameupata wema kwa kustiri aibu za watu. Qulubul abrari quburul asrari, nyoyo za watu wema ni makaburi ya siri za watu. Kwa hiyo suratul qiyam min indi almarid, kufanya haraka kutoka kwa nani? Kwa mgonjwa. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha shtaka ahadukum, atakapopata maumivu mmoja wenu, falyadau yadahu haithu tashtaki walyaqul bismillahi a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma ajidu min waj'i hadha. Umekosa panado, usije useme oh, sasa nimekwisha mimi. Mtume ametufundisha ukisikia maumivu, mmoja wenu ataposikia maumivu aweke mkono wake wa kulia sehemu anayosikia nini maumivu, kisha aseme maneno haya: a'udhu bismillahi a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma ajidu min waj'i hadha, thumma yafalu dhalika witra. Ukifanya hilo maumivu yatafanyaje? Yataondoka. Famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tulitamani tumuulize maswali kutokana na yale ambayo lakini pia na kutukumbusha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayohusu uimara wa afya zetu. Tumejifunza mengi sana, lakini nachelea muda umetuacha sana, na tunao watu wanaswali, wengine wanataka kwenda Mbande, wengine Mbezi kwa Magufuli. Kwa hivyo tumuombe radhi dokta, tutamuuliza maswali kwa leo, siku nyingine tutamuuliza, au mnasemaje Waislamu? Lakini nichukue fursa hii kwa niaba ya mwenyekiti ambaye yuko hapa ameniruhusu nisimame, tumshukuru sana Dr. Muhammad Kawambwa, daktari bingwa wa upasuaji, miongoni mwa hazina ambazo Waislamu tunazo hospitali ya Muhimbili. Ingekuwa mtu mwingine, yeye ni daktari masuala ya kupasua pasua, sasa masuala ya mtume tena inakujaje tena, si ndio? Lakini tulivyompa mada hii wala hakusita, akasema mimi Muislamu na mtume ni mtume wangu, nitamwachia nani sasa? Nitamuongelea vile ninavyofanya kazi. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Watokee wale wahasibu na wenyewe waje wamuongelee mtume kwenye masuala ya muhasaba, watokee mainjinia. Yani kama alivyosema dokta kwamba mtume ni kama ni dictionary ya taaluma iliyoenea kila kitu. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi, hata fundi ujenzi ana nafasi ya kumzungumza mtume kupitia ufundi wake huo. Ingekuwa mimi na wewe ndio madaktari sisi kama Dr. Kawambwa hapa, basi tungesema nafasi hizi tuwaachie mashehe hizo nafasi bwana za qala Allahu Taala bwana. Lakini tunamshukuru sana kwa kutuwasilishia mada nzuri kabisa ambayo inahusiana na masuala ya afya. Baada ya kumshukuru dokta, tuwashukuru wahisani wetu, lakini pia ndugu zetu ambao tunashirikiana nao Kamil Foundation kwa kuendana na sisi bega kwa bega tangu 2019 mpaka sasa tunashirikiana nao, ambao wanasomeka kwenye mabango haya, mabango yetu, na ndio wameprint hivyo vitabu ambao tumegaiwa hapo, Na wametuomba tuvigawe bure Waislamu wamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyasema hayo, kesho tutakuwa tuna mhadhara mwingine, na mihadhara hii inaenda mpaka tarehe 21 mwezi huu wa 10, na siku ya tarehe 22 ndio itakuwa siku ya kongamano la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho biidhnillahi taala tutakuwa Masjidi Songea na Sheikh Abdullah Al-Mundhir, ni mmoja katika maimamu pale Masjidi Mtoro. Yeye atakuja kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akiishi na wasiokuwa Waislamu. Mtume aliishi na watu ambao sio Waislamu, namna gani aliishi nao? Abdullah Al-Mundhir imamu wetu ataunguruma Masjidi Songea hapo Ilala siku ya kesho inshallah. Baada ya kuyasema haya, naomba ananiambia hapa kuna kidogo kuna makosa katika uandishi. Siku ya Jumatatu tarehe 16 imeandikwa mwezi wa 8, hiyo ifanye mwezi wa 10. Unajua hizi kompyuta lazima uzielekeze na zenyewe, pamoja na kwamba zimetengenezwa kisayansi, lakini lazima uzielekeze zifanye nini. Kwa hiyo mwelekezaji kidogo alipitiwa hapa, ni tarehe 16 mwezi wa 10 2025. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, tusipoteze muda mrefu, naomba turudishe sasa kipaza sauti hiki, na tunamruhusu dokta anaweza akainuka kwa ajili ya swala inshallah biidhnillah taala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa